Nikabidhi hatimiliki ya nyumba yangu.
Acha kujizima data.
Unajua nyie ndio mnajizima data, wenda wazimu nyie.
Acha matusi hayo bana.
Sasa hayo matusi.
Wewe IGP unaongea sauti ya kufyoma kama umemwagiwa tindikali kwenye kizazi. Na bwana Gulam, nyie ni wajinga eti eh?
Acha kutukana.
Matusi.
Hebu angalia muda ambao tulikabidhiana pesa wakati unakuja kuchukua pesa zangu. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 4.
Saa 4 asubuhi, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. Maana yake masaa 6 tayari yashapita. Wewe umekwenda tofauti na mkataba. Siwezi kukupa dokumenti za umiliki wa nyumba yako. Siwezi kukupa. Nyumba ni ya kwangu. Mnatoleana macho? Msitoe macho hapa. Una wewe afande mwenye sauti ya upepo kama ushuzi.
Ah, bana wewe.
Sasa sauti yako ni ushuzi kweli kwa sababu unatoa upepo. Kama kweli wewe ni mwanaume na ni kidume kweli, toa sauti kama ya kwangu. Unguruma.
Halo, weka akiba ya maneno wewe.
Unguruma tusikie.
Weka akiba ya maneno bwana Hamdala Kiuno, kwa sababu hayo matusi unayotukana ipo siku yatakuja kukukosti. Nitakuja kukuweka kwenye viganja vyangu siku moja, halafu utakosa msaada.
Unajua wewe bwana ni masikini sana eh? Wewe ni masikini malupunga, pukumalubua. Umenyimwa pesa, halafu kibaya zaidi ukanyimwa na sauti. Unatoa sauti upepo mtupu kama umebanwa na pliers kwenye vinyanya mshenzi. Halafu ndo unasema eti siku ukija kunitia mimi bilionea kwenye mikono yako. Saa ngapi? Na wapi? Huo muda hutaupata kwa sababu hata bosi wako aliyekuajiri hawezi kukutana na mimi kirahisi tu. We mjinga mwenda wazimu. Hebu kwanza tokeni ofisini kwangu. IGP, kwani hakuna sheria labda tukajitetea kwenye hili?
Ah, kwa huyu bwana ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu huyu bwana kwanza ana matusi, ana dharau, halafu pia hana roho ya huruma. Ingekuwa ni mtu mwenye huruma, haya mambo asingekuwa mengi, angechukua tu pesa yake akakupa hatimiliki ya nyumba yako. Lakini huyu bwana ni katili huyu. Ni katili kupitiliza. Halafu kingine, kama ule mkataba mliandika time, accurate time, itakuwa ni ngumu sana kujitetea pia.
By the way, ni kweli nakumbuka tuliandika muda. Hey guys, hebu tokeni basi ofisini kwangu because I have a lot of things to do. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Msinipotezee muda. Mmechelewa kurejesha pesa zangu, basi tumegawana. Chukua hizo pesa, sina shida nazo tena. Mimi ile nyumba ni ya kwangu sasa. Hamdala, najua nimefeli padogo sana kwenye masuala ya kimkataba. Ni hayo tu masaa 6 ambayo nimechelewesha pesa zako. Lakini nakuomba kwa upande mwingine wa kibinadamu, nisaidie ndugu yangu, mimi mwanaume mwenzio. Ukiona mwanaume mwenzio anakulilia shida, ujue kakwama kweli kweli. Hizi pesa zenyewe nilizoleta ni pesa za mkopo. Nimeomba tu hapo mkopo, nimepewa milioni 10, nitaenda kulipa kwa riba, na kuomba basi nipokea haka kapesa, nirejeshe nyumba yangu ndugu yangu. Hiyo nyumba ndio kitu cha thamani nilichobaki nacho ndugu yangu, nisaidie. Huruma siyo malezi, na siku zote ukicheka na kima utajavuna mabua na hutaamini. Kwa hiyo mimi sicheki na kima. Sijui unanielewa Gulam, sicheki na kima. Mkataba ulivyosema ndivyo ninavyofanya. Mimi siwezi kurejesha chochote katika hilo. Rudi na pesa zako, mimi nitabaki na nyumba yangu.
Gulam, tuondoke.
Ngoja tuendelee kumbembeleza bembeleza afande, huenda akapata roho ya kibinadamu akatusaidia. Bwana hiyo roho mimi sina. Hebu toeni vishundu hapa, au niwaitie bodyguard?
Ah, tunaondoka wewe.
Haya, tokeni, toka toka toka.
Tunaondoka basi.
Tunaondoka.
Ondoka. Shenzi time wewe.
Mwanangu Ngunga, nilikaa na baba yako hapa wa kambo ili kumshauri kuhusu matumizi mazuri ya zile pesa ambazo amezipata, lakini majibu yake yanaonyesha kabisa dhahiri kwamba yule bwana, yani sisi hatuna nafasi kabisa kwenye zile pesa ambazo amezipata. Yani sisi ni kama makabwela tu ambao sijui tutakuwa wafanyakazi sasa kwenye hii nyumba, kwa sababu ameng'ang'ania kwamba zile pesa yeye atatumia huko baa, atatumia na wanawake wengine. Sisi hatutakuwa na nafasi hata kidogo kwenye ile pesa. Hata sijui nifanye nini mwanangu, kwa sababu tayari tunaona kabisa ubilionea umeingia kwenye nyumba ambayo tunaishi, lakini sisi huo ubilionea hautatuhusu hata theruthi.
Mama, sasa huu ndo wakati ule ambao unatakiwa kuonyesha uhawa usiokuwa wa kawaida. Kama huna idea, basi nenda kafunue hata vitabu vya kale, kasome ni namna gani Hawa alimshawishi Adamu akala tunda. Mshawishi yule bwana ni mumeo, onyesha uhawa wako.
Mweke kati ule bwana, angalau sie tusitoke hapa mikono mitupu mama.
Ndio maana nimekuita hapa mwanangu, tushauriane. Na kama ni ishu ya mahaba, mi mahaba nayajua kweli kweli. Kumdanganya mtu kimahaba najua. Hata baba yako wakati anakuja kunioa, yaani nakwambia ilikuwa mbinde hiyo kunioa mimi hadi kunipeleka Malindi, kwa sababu wale mawifi ndugu zako wa kule walikuwa wanakataa mimi niolewe na baba yako, lakini mimi nikamuonyesha mahaba, yani nilikuwa nagelekeza shanga 4 5 kiunoni, halafu namuonyesha madoido ya Tanga huko ndani ndani kabisa. Ndo ikatokea akawa hasikii la mtu yoyote, akanioa. Kwa hiyo sishindwi kumdanganya mtu kimahaba, lakini sasa kwa kipindi hiki huyu baba kaokota mapesa hayo mengi, nikimuonyesha mahaba kolekole atastuka, atajua kabisa haya mahaba ya wizi.
Hewala. Hivyo hivyo hayo hayo mahaba ya wizi, jitahidi umuonyeshe yule bwana. Hata akigundua kwamba mahaba ni ya wizi, muonyeshe hivyo hivyo, angalau tu upate upenyo wa kupata kadi ya benki na password. La hujapata hivyo, basi hakikisha sim benki yake wajua password, angalau tujihamishie fedha kidogo mama. La sivyo tutaondoka hapa tukiwa masikini wa kutupa.
Na hizo zitakuwa ni dharau zilizopitiliza mwanangu. Haiwezekani tuishi kwenye bustani lenye mboga mboga halafu tule ugali chukuchuku. Lazima tutoke na kitu hapa. Mimi nitambembeleza kwa namna yoyote ile, tupate password yake, namba ya siri kwenye simu benki, aidha kadi yake ya benki, halafu tuhamishe hizo pesa mwanangu. Tusife maskini. Hii ndo nafasi yetu ya mwisho ya kujitetea. Mimi siwezi kuishi hapa na wewe baba, kwa sababu mimi ni mke wa mtu na sijui mume wangu atakuwa kwenye hali gani maskini, kwa sababu niliondoka nyumbani bila kuaga. Siku ya leo sijarudi nyumbani na sijui kama nitarudi lini, na hutaki kuniruhusu kuondoka hapa. Naomba niende nyumbani baba yangu.
Halo. Sikiliza binti, mimi siko tayari uondoke hapa, na kama unataka kuondoka basi naomba unisaidie kumfufua yule kijana. Akifufuka mimi nitakuruhusu uondoke.
Sasa mimi huo upako wa kumfufua mtu baba nautoa wapi? Sina uwezo huo baba yangu. Yaani mimi ni kama unanionea tu, kwa sababu mimi ni dangulo baba. Mimi wameniokota mtaani baba. Naomba uniruhusu niondoke niende nyumbani baba yangu. Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Ikunga, sitaki. Buju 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 baba baba buju buju buju. Buju, mimi nimechanganyikiwa, kichwa changu hakiko sawa. Buju, naomba uende ukanisetee chakula nile kwanza. Kanipikie chakula kipenzi changu.
Huyu hayuko sawa kweli. Akikaa sawa huyu ataniruhusu tu niondoke, kwa sababu inaonekana sio mtu mbaya, ni mtu mwema tu. Sasa hicho chakula nitaenda kupika wapi? Jikoni, nionyeshe jikoni.
Wewe hata hufai kupika Buju. Buju, wewe ni malaika mrembo sana. Mimi nitakupikia chakula kizuri, chakula kitamu kwa sababu ya kumwenzi kijana wangu, mpwa wangu Nondo.
Pole baba. Pole babangu, usilie, jikaze.
Angalau unapatapata faraja.
Pole.
Asante. Asante sana. Halo kijana Sam. Bosi nakusikia. Uko wapi sasa? Ndo nipo njiani hivyo bosi. Makini kwenye utupaji, hakikisha mtu hakuoni hata mmoja. Okay, sawa, nimekuelewa bosi wangu. Nitakuwa makini sana kwenye hilo. Nakuamini bana. Nitahakikisha sehemu ambayo namtupa hakuna mtu yoyote ambaye ananishuhudia. Nakuamini sana bana. Sawa sawa bosi. Fanya hiyo kazi haraka bana. Over. Oya Shemtoi.
Ah, unaweka shanja kuchingua hivyo ujue.
Oya. We Shemtoi.
Sasa si umwambie kwamba uko na bebi.
Oya we Shemtoi.
Yere.
Fungua goli basi.
Oya, niko na shemeji yako bwana.
Na leo tena mbona kama fungate mjomba?
Sasa ulikuwa unatakaje labda?
It is too much Shemtoi, umezidi.
Acha mieyusho hiyo mjomba. We kausha kwanza bwana kitundu.
Mimi mwanangu mimi nataka nilale mjomba.
We tulia. Zamu yako ikifika na wewe utaheshimiwa vile vile bwana.
Mimi nakwambia sikaushi leo, silali nje mjomba.